Adamu alipofanya dhambi, ukiingia kwenye kile kitabu cha Warumi anasema hivi, wote walifanya dhambi au binadamu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Adamu alipofanya dhambi, utukufu wa Mungu uliondolewa kwake. Bwana asifiwe. Binadamu alipofanya dhambi, utukufu wa Mungu uliondolewa kwake. Na kwenye kuondolewa kwa ule utukufu wa Mungu au kwa mwanadamu kutengwa na uwepo wa Mungu, ndipo ambapo dhambi ikaingia, na dhambi ukafanyika mlango wa matatizo yote kuingia duniani. Mauti ikaingia kupitia huo mlango wa dhambi, moja. Magonjwa yakapitia kuingia huo mlango wa dhambi, mbili. Tatu, umaskini ukaingia kupitia mlango wa dhambi. Okay? Kwa hiyo kuna cha kwanza mauti, cha pili magonjwa, cha tatu umaskini. Pale Adamu alipoambiwa kwamba ukila tunda la mti huu hakika utakufa. Sasa kifo vipo vya aina tatu. Kifo kimejigawanya katika sehemu tatu. Kifo cha kwanza tunakiita kifo cha kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kifo cha kiroho ni kile ambacho mwanadamu ametengwa na uwepo wa Mungu. Mtu yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ametengwa na Mungu, amepungukiwa, hana utukufu wa Mungu. Kwa sababu gani? Roho yake ipo nje ya chanzo chake cha uhai. Maana kwamba mwanadamu akitengwa na uso wa Mungu au akitengwa na uwepo wa Mungu, maana kwamba rohoni amekufa, ameondolewa kwenye chanzo chake. Ukimuondoa samaki kwenye chanzo chake unamuua. Ukiondolewa wewe kwenye chanzo chako cha kuishi hapa ardhini, ukapelekwa huko angani, huwezi ukakaa milele, huwezi ukakaa kwenye maji milele. Utaogelea, lakini itafika mahali utakufa tu, kwa sababu siko ambako mwili wako huu wa damu na nyama ambako umeumbwa, mwili wako umeumbwa huko kwenye udongo. Okay? Alafu kifo cha aina ya pili ndio hichi kifo ambacho ni kifo cha kawaida ambacho mwili wako unakufa sasa. Sawa? Ambacho Adamu alipotamkiwa kwamba utakufa, hakufa pale pale, alikufa baada ya miaka 900 na kitu. Kifo cha aina ya tatu, tunasema sasa ni kifo cha milele. Kifo cha milele ni kifo cha aina gani? Ni kile ambacho wale ambao hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na kwa wale ambao hawataishi ndani ya wokovu, ndio hao ambao wataenda kuangamia milele jehanamu. Hicho ndio kinaitwa kifo cha pili au mauti ya pili. Ukisoma Biblia vizuri kwenye Agano Jipya, anasema mauti ya pili. Sasa kuna kifo, alafu kuna magonjwa nayo yaliingia kupitia mlango wa dhambi, na kuna umaskini. Kila laana na kila balaa iliyoingia hapa duniani ilisababishwa na dhambi. Lakini sasa kulikuwa na mlango wa kutokea. Cha kumshukuru Mungu ni kwamba tatizo lolote linapokuja lina suluhisho lake. Kama halina suluhisho sio tatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo as long as kuna tatizo, ujue suluhisho lipo.
Amen.
Na anayeleta suluhisho hilo ni Mungu mwenyewe.
Oh yes.
Wakati Adamu anashawishika, wanakula ile tunda, wanadanganyana na yule nyoka pale bustanini, Mungu alikuwa anaangalia mchezo mzima na alikuwa ashajua kabisa kwamba suluhisho hili hapa tayari nishakuwa nalo.
Amen.
Kwa hiyo hata hicho kinachokusumbua kwenye maisha yako, suluhisho lake Mungu alishakuwa nalo siku nyingi.
Amen. Amen. Oh yes.
Yaani usiangalie hilo tatizo lako ukadhani kwamba sasa ndio tatizo. Yaani wakati hilo tatizo linataka kuja, Mungu alishaliona na tayari suluhisho alishaliandaa. Kwenye kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Maana yake ni nini? Ngoja nikufunulie kitu hapo. Maana yake ni nini? Maana yake ni hivi. Once jaribu linakuja, mlango wa kutokea uko pembeni. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kuruhusu jambo ambalo linakuzidi kipimo. Maana yake kwamba ukubwa wa tatizo lako ndio ukubwa wa mlango wako. Kwani Yesu si alidaiwa na yeye kodi kama wewe unavyodaiwa kodi? Umeona? Yesu alidaiwa kodi kama wewe. Lakini wakati Yesu anadaiwa kodi, Mungu alishaweka pesa kwenye mdomo wa samaki.
Amen.
Wakati wewe una face hilo tatizo lako, tayari Mungu alishaandaa sehemu ambayo ni mlango kwako wa kutokea.
Amen.
Katika jina la Yesu, kama kuna jambo lolote liko linasumbua maisha yako, ninakutangazia saa hii katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mlango umefunguka mbele yako.
Oh, yes. Thank you, Lord. Amen.
Wakati tatizo limekuja hapa duniani, kulikuwa kuna password ya kutokea, kutoka kwenye mauti ya milele, kutoka kwenye vifo ambavyo havina maana, kutoka kwenye maangamivu ya dunia hii, kutoka kwenye laana ambazo zinasonga songa maisha ya watu. Tayari Mungu alishaandaa mlango, alishaandaa password.
Oh, yes. Amen.
Lakini password hiyo ilikuwa ni siri.
Musa hakujua pamoja na miujiza yake yote aliyofanya. Elia hakujua, Elisha hakujua. Elisha angejua password ya kutokea asingekufa kwa ugonjwa na upako wake wote. Samsoni angejua hiyo password ya kutokea asingeangamizwa na Delila. Kulikuwa kuna wapakwa mafuta wengi sana kipindi hicho, lakini Biblia inasema hivi walikufa vifo vya ajabu. Hiyo yote ni kwa sababu gani? Hawakuwa na password. Kaini angejua hiyo password, my friend, asingetenda dhambi, asingemuua mwenzie. Habili angejua hiyo password, yamkini asingekufa. Lakini hiyo ilifichwa. Biblia inasema hivi, akapendezwa, Mungu akapendezwa kufunulia watakatifu wake ambao ni kina nani? Sio kina Musa na kina Elia. Ni wewe uliye kwenye Agano Jipya. Siri ni nini? Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Maana yake ni nini? Utukufu ulipotea, watu wakawa wanaangamia na magonjwa, magonjwa yakaingia. Utukufu ulipotea, umaskini ukaingia. Utukufu ulipotea, dhambi ikaingia. Unakuta watu wanaendeshwa na dhambi za ajabu ajabu. Utukufu ulipotea, matatizo na majanga yasiyoisha yakaingia. Lakini utukufu huo uliopotea, Biblia inasema hivi, umerejeshwa ndani yako tena.